Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, miongoni mwa sekta ambayo inazidi kukua kwa kasi hapa nchini ni sekta ya kilimo. Na hii ni kwa sababu imeajiri sehemu kubwa ya Watanzania. Lakini miongoni mwa mambo mengine ambayo inasababisha sekta hii izidi kukua ni uwekezaji wa serikali kwa vitendo katika sekta hii ya kilimo. Mradi wa BBT, mradi ambao umekutanisha vijana katika sehemu mbalimbali nchini, vituo atamizi ambazo vimelenga kuhakikisha wanapata elimu ya kufanya kilimo cha kisasa ili baadaye kufikia Tanzania bora ya kesho yenye kulisha Afrika na dunia kwa ujumla. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Lengo la kipindi cha leo mtazamaji ni kukufundisha wewe namna ya kufanya kilimo cha mpunga kisasa. Tumefika katika mashamba ya kituo cha utafiti wa kilimo Ukiriguru kilichopo hapa Misungwi mkoani Mwanza. Hapa wanafanya kilimo cha mpunga, lakini wanafanya kwa kutumia mbegu mbalimbali. Hivyo leo hii tunakwenda kuangazia namna ya kufanya kilimo cha mpunga kuanzia hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho. Jina langu ni James Rombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Naam, jina langu naitwa Mohamed Shemahonge, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Ukiriguru Mwanza.
Sawa, hongereni sana. Leo tunazungumzia mpunga.
Asante. Naam.
Tulizoea kuona tayari Ukiriguru na mko kwenye pamba sana, lakini leo hii tumefika shambani hapa katika mpunga. Hatua za awali hasa katika kufanya kilimo cha mpunga ni zipi?
Hatua za awali katika kufanya zao la mpunga, kwanza ni kuchagua mbegu. Unapotaka kufanya kilimo chochote lazima kwamba ujue kwamba unapanda mbegu gani. Na sifa za mbegu zinaeleweka. Sifa za mbegu, lazima mbegu uangalie mbegu ambayo kwanza ni inazaa vizuri, inastahimili magonjwa, inastahimili ukame, lakini pia inalika, inaingia sokoni vizuri,
Aha, kwa hiyo ina wateja.
ina wateja. Ndio.
Aha. Leo hii tumefika hapa na tumekuta mbegu tofauti tofauti. Hiyo swala la mbegu tutazungumzia baadaye. Basi tunakwenda leo kumfundisha mkulima kufanya kilimo cha mpunga. Hatua ni zipi hasa?
Hatua za kilimo cha mpunga kama nilivyosema awali kwamba kwanza tunaanza na mbegu. Unachagua, unajua unapotaka kufanya kilimo unajua kwamba nitapanda mbegu gani. Halafu hatua baada ya kujua unapanda mbegu gani, utaipanda sehemu gani. Sehemu gani maana yake kwamba ni eneo gani unapanda hiyo mbegu. Kwa sababu ya mazao yetu yanategemea. Kuna mazao yanataka udongo wa aina fulani, mazao mengine yanataka udongo wa aina fulani na hali ya hewa kadhalika.
Tayari umeshapata shamba. Kwanza maandalizi ya shamba yanakuwaje hasa?
Maandalizi ya shamba yanategemea kama shamba ni jipya au shamba la zamani. Maandalizi yanakuwa tofauti. Kwa mfano shamba kama ni jipya, utakuwa na usafishaji shamba, labda ung'aji visiki na kutengeneza haya majaruba na kadhalika. Lakini kama shamba ni la zamani ambalo linaendelea kulimwa siku zote kama tuliloko hapa, ina maana ule mfumo wa shamba ulishatengenezwa, kuna majaruba, kuna nini. Kwa hiyo kazi yako ni kuja kuhakikisha tu kama yale majaruba yako vizuri. Yako vizuri kwa maana kwamba wakati wa kiangazi kama hivi kunakuwa na mpasuko kwenye udongo kama huu, kwa hiyo yanakuwa yanapasua. Kwa maana hiyo kwamba ukiweka maji yatakuwa yanatoka. Kwa hiyo unatengeneza majaruba yako vizuri kuhakikisha kwamba maji hayatoki, lakini pia inaenda sambamba na uandaaji wa shamba lako. Uandaaji wa shamba lako ni kulima. Kulima unaweza ukatumia ng'ombe, ukatumia jembe au ukatumia mikono, kutegemea na uwezo wa mkulima ulivyo. Kwa kama utalima kwa ng'ombe, utalima kwa sababu mmea wa mpunga unataka udongo uwe laini wakati wa kupanda. Kwa hiyo utalima mara ya kwanza. Ukishalima mara ya kwanza, wakati ukilima mara ya kwanza tayari unaweka kitalu cha mbegu. Kwa hiyo vitu vinaenda sambamba. Uandaaji wa shamba na uandaaji wa kitalu cha mbegu, wale upandaji wa kupandikiza. Maana kuna aina za upandikaji, kuna kupanda moja kwa moja, lakini kuna kupanda kwa kupandikiza miche.
Hapo hapo kwenye kupandikiza miche, mtaalamu wetu. Hem, tuambie kwanza kitalu, kwa sababu kuna mbegu zingine zinaanzia kwenye kitalu. Vipi kwa upande wa mpunga, tunaanzia kwenye kitalu pia?
Mpunga unaanzia kwenye kitalu.
Kitalu cha mpunga kinakuwaje hasa?
Kitalu cha mpunga kinategemea ukubwa wa kitalu, kwanza unategemea ukubwa wa shamba lako.
Au wingi wa vitalu unategemea ukubwa wa shamba lako, lakini kitalu kinatakiwa kiwe cha upana wa mita 2, mita 1.5, lakini urefu mita 10 mpaka 12. Ndio.
Na pale katika kuhudumia kitalu, yaani katika tunaandaaje kitalu mpaka tunahamisha miche kwenda kupandikiza shambani?
Kitalu kile utatengenezwa katika mfumo kwamba utatengeneza ule udongo uwe laini vizuri, utalima alafu utalainisha ule udongo vizuri. Then baada ya hapo kitakachofuata ni kusia mbegu. Utasia mbegu zako vizuri, utazifunikia vizuri na kwenye udongo ambao tayari umeshaweka maji. Umeloanisha udongo, kwa hiyo utasia zile mbegu. Ukishasia zile mbegu zako utasubiri. Wakati huo kama nilivyosema kwamba hivi vitu vinaenda sambamba, uandaji shamba na usiaji mbegu. Kwa hiyo wakati unasia mbegu, wakati unasubiri unaendelea na uandaji shamba, wakati unasubiri mbegu ikue. Kwa hiyo uandaaji shamba ndio kama nilivyokuambia kwamba unaanza kwanza unalima shamba lako, halafu unaweka maji. Ukishaweka maji, wakati mbegu inakaribia sasa kupandikizwa, kwa sababu mbegu inaanzia wiki ya 3 mpaka ya 4 mpaka ya 5 kupanda. Kwa hiyo kipindi kile sasa wewe unaendelea kuandaa shamba. Kwa hiyo unapoandaa shamba lako lile unamwaga maji baada ya kulima awamu ya kwanza ile. Sasa mbegu zinakaribia kupanda, unaloanisha shamba lako lote maji.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtaalamu, tayari tumefanikiwa kuandaa shamba, lakini pia miche yetu kule imeshakamilika kule katika kitalu. Sasa katika upandikizaji, hatua ni zipi hasa za kupandikiza miche yetu shambani?
Hatua ya kwanza kabisa katika kupandikiza shamba ni kuandaa miche. Ni kung'oa miche katika kitalu chetu na kuiandaa kwa ajili ya kupanda. Sasa unapong'oa ile miche huwa inatoka na udongo. Kwa hiyo unachotakiwa kwanza ni kuondoa ule udongo kwenye maji, kuondoa ule udongo ili mizizi iwe wazi. Halafu tunashauri sana kwamba kama unategemea kupanda kesho, uje jioni ung'oe ile mbegu. Halafu iandae kwa ajili ya kesho asubuhi kupanda.
Kwa nini unafanya hivyo?
Ili uwahi mapema kupanda? Kwa sababu utakapokuja, kwa mfano utakapokuja unapanda leo alafu mbegu ung'oe leo, itakupelekea mpaka unapanda mpaka jua liko kali kabisa sasa. Kitu ambacho uanze asubuhi, jua litakapokuwa kali unaacha, unakuja kuendelea jioni.
Kwa hiyo ni vyema uanze asubuhi. Pale pale katika kupandikiza sasa shambani, hatua ni zipi? Tumezoea kuna sentimita kadhaa tunaziacha, upana, urefu, tunafanyaje?
Hatua za upandaji baada ya kung'oa mbegu, sasa hivi unapopanda kuna nafasi za upandaji. Nafasi za upandaji inategemea sasa lengo la uzalishaji wako. Kama unazalisha kwa lengo la mbegu, maana kuna wakulima wanazalisha mpunga kwa ajili ya mbegu kuuza. Lakini pia wako wanaozalisha kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo kama unazalisha kwa ajili ya chakula, nafasi za upandaji ni 20 kwa 20. Kutoka mche mmoja hadi mche mwingine ni sentimita 20. Na kutoka mstari hadi mstari ni mita 20. Maana yake ni square. Yeah.
20 upana, 20 urefu.
20. Yeah.
Sawa sawa. Umefanikiwa kupandikiza na tayari sasa shamba lako liko tayari. Hatua zinazofuata hapo ni zipi
Na unapopandikiza unashauriwa kupandikiza miche isizidi miwili katika shina.
katika shina?
Miche iwe miwili, unaweza kupandikiza mmoja au miwili, lakini usipandikize zaidi ya hapo.
Aha. Lengo kwa nini?
Na mara nyingi unapopandikiza miche yako unashauriwa kiona cha maji ukipunguze mle shambani. Yaani upande kukiwa na tope.
Pakiwa paka hakuna maji yanayotembea ndani.
Kusiwe na maji, kuwe na tope. Kwa sababu kukiwa na tope ni rahisi ile mizizi kushika vizuri pale, lakini kupanda kwenye maji yale maji yatafanya mizizi ielelee. Kwa hiyo ni vizuri kupanda kwenye tope ili mizizi ishike vizuri.
Aha. Baada ya kupandikiza, kinachofuata ni nini kwa maana ya huduma za kiugani ambazo zinahitajika pale shambani?
Baada ya kupandikiza unashauriwa usiweke maji kwanza, uache ule udongo uendelee na ule mpunga uendelee na ule hali ya ule ubichi uliopo mpaka baada unapoona ubichi umepotea kabisa, sasa ndio unaruhusiwa kuweka maji.
Unafungulia maji kwa kiasi gani? Maana mara nyingi nimefika katika mashamba ya mpunga nakuta maji mengi.
Kwa kawaida kilimo cha mpunga, mpunga anasema ni zao linahitaji maji, lakini sio linahitaji maji kiasi hicho, kwa sababu mpunga ni mmea ambao unapumua, na kupumua kwa mmea inategemea ni ardhini. Ardhi hii inatakiwa iingize oksijeni na itoe nani hii. Kwa hiyo kama hakuna kuna haja ya maji, maana yake kwamba vile huu udongo utakuwa umezibwa. Unapokuwa wazi udongo kunakuwa na kwa lugha nani kama
Vinafasi vya kupumua au vishimo vidogo vidogo.
Vinafasi vya kupumua, lakini sasa unapokuwa na maji yote vile vinafasi vinajaa. Kwa hiyo ubadilishaji wa hewa unakosa. Kwa hiyo mkuaji wa mpunga nao utakuwa unakosa hewa fulani. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mpunga ni zao linalohitaji maji, lakini sio kwa kipindi chote. Kuna kipindi ambacho mpunga unahitaji maji sana na kuna kipindi ambacho mpunga hauhitaji maji sana. Kama nilivyokuambia, kwa mfano unapopanda hapo, unaacha mpunga wako ule mpaka ardhi uone imeanza kukauka. Kama maji yalikuwa uliloanisha vizuri, itakwenda kwenye wiki mbili. Baada ya hizo wiki mbili sasa unakuja unaweka maji. Na maji yale hatakiwi aende sana, yanatakiwa maji yaende kwenye kiwiko cha mguu huko kama sentimita zisizozidi 10. Lengo la nini wakati ule? Wakati ule ni wiki ya pili. Wiki ya pili kawaida tunasema mpunga ndio unaanza kutoa tila nani masuke. Haya, si umepanda mmoja, lakini si unaona yako mengi. Ehe, unaanza kutoa matawi.
Unaanza kutoa matawi tuseme.
Sasa lengo la ile, sasa pale ndio unatakiwa uweke mbolea ya kukuzia awamu ya kwanza. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kwamba kwenye kile kipindi unausaidia mpunga kutoa masuke, mapacha mengi. Kwa sababu yale mapacha ndio yanatoa masuke. Sasa yale masuke yanapokuwa, hayo mapacha yanapokuwa machache, maana yake utakuwa na masuke machache. Kwa hiyo mavuno obviously yatakuwa madogo.
Ukisema masuke ni kama ni haya matawi kwa lugha ya kawaida, kwa lugha rahisi.
Masuke ni haya sasa.
Haya ambayo tayari yanatoa matunda.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo unaendelea kumwagilia hapo kwa hizo wiki.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa ukishaweka na unapoweka mbolea hutakiwi kuweka maji tena wala kupunguza maji. Kiwango kile ulichoweka cha maji, ukiweka mbolea, ukisha mbolea, ukiweka maji mengine maana yake ile mbolea utaipeleka chini zaidi. Kwa kitaalamu tunasema ina leach, inaenda chini zaidi, inatoka mpaka kwenye ule ukanda wa mizizi. Kwa maana hiyo ile mizizi itashindwa kupata kile kirutubisho ulichokusudia. Kwa hiyo unaacha yale maji yaliyoko pale uliyowekea mbolea mpaka yaishe kabisa.
Baada sasa ya kuweka mbolea, ni hatua gani inafuata?
Baada ya uwekaji wa mbolea, hatua inayofuata sasa ni utunzaji wa shamba. Utunzaji wa shamba ni pamoja na kwamba kuangalia kiasi cha maji shambani, lakini pia kuangalia magugu. Hasara ya magugu tunaifahamu. Magugu ni mazao kama mpunga, ni majani kama mpunga. Kwa hiyo kinachokula mpunga na yale magugu yatakula. Kwa hiyo utakapoacha pale shambani, maana yake watakuwa na ushindani wa vile virutubisho vilivyoko pale shambani. Kwa maana hiyo kwamba kutagawanya, kutakuwa na mgawanyo wa virutubisho. Huyu atapata kidogo, huyu atapata kidogo. Lakini kusudio letu sisi ni mpunga wetu upate vile virutubisho na sio majani. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ni muhimu kutoa yale majani ili kuhakikisha kwamba vile virutubisho tunavyoviweka ili mpunga wetu ukue vizuri na uzae vizuri vinapatikana kwenye mpunga. Mpunga unatofautiana. Kuna mpunga kuanzia siku, kuna mpunga unaenda mpaka miezi 6, kuna mpunga unakaa miezi 3, kuna mpunga unakaa miezi 4, kutegemea na aina gani ya mbegu iliyopandwa. Yeah.
Sawa. Basi tayari tushaondoa magugu shambani. Hatua zingine zinazofuata kwa maana ya kuendelea huduma za kiugani pale shambani ni zipi hasa?
Huduma nyingine za kiugani nilivyosema ni kupalilia, kuangalia maji, lakini pia sasa wakati tunaelekea kuweka mbolea yetu ya pili. Mbolea yetu ya pili tunaiweka wakati mpunga unapokuwa katika utungaji mimba. Utungaji mimba kwa kitaalamu tunaita ni booting stage. Ni mpunga ule ambao unakuta sasa ndio kama umevimba hivi ili utoe hili suke. Pale ndio tunaweka ile mbolea yetu ya awamu ya pili. Taratibu zetu za kuweka mbolea ni zile zile, unaweka maji kiasi then unarushia shambani mle. Ile mbolea itakapoingia kwenye yale maji machache itaweza kuyayuka na kuchukuliwa na mizizi. Sasa lengo la hii mbolea ni nini? Lengo la hii mbolea tunaiweka kwenye kipindi hichi ambacho mpunga unatunga mimba ni kusaidia hili suke liweze kukua vizuri, kukua kubwa, lakini kuwa na mbegu nyingi. Alafu mbegu zilizofanyaje, zilizojaa. Kwa sababu unaweza ukawa na suke kama hili, lakini ukakuta mengine yana nani punje, mengine hayana punje, wanaita mapepe. Kwa hiyo sasa lengo la ile mbolea ile tunaiweka awamu ya pili wakati wa utungaji mimba ni kuhakikisha kutaka kwamba tuwe na suke letu kubwa, lakini ambalo lina mbegu zilizoshiba vizuri ambazo zitakupa mavuno mazuri.
Kwa kifupi yenye mpunga mzuri, kwa sababu sasa ndo mpunga ndo huu, au unakosea? Hapa ndo tayari ndo tunasema huu ndo unaenda kusagwa.
Huu sasa ni mpunga ambao uko kwenye hatua ya kuvuna sasa.
Aha.
Ili suke linapoanza kulala hivi, maana limeanza kuweka hizi punje, yani unaweka maziwa. Sasa kipindi kile Ni kipindi ambacho sasa hivi hutaki mpunga uwe na maji mengi sana, unakuwa na maji ya wastani. Lakini unapoendelea kwenda, ukianza kubadilisha rangi mpunga kutoka kijani kuanza kwenda kuondoka ile kijani kidogo, unapunguza maji tena. Na unapoanza kukauka kabisa, unahakikisha shamba lako halina maji kabisa.
Sawa sawa. Mavuno yanafanyikaje hasa?
Mavuno kwa mkulima wa kawaida, mavuno anatumia visu kukata. Anakata shina la mpunga chini humo na kuweka sehemu, anaandaa sehemu ya kupigia maturubai anaweka, alafu zoezi linalofuata ni kupiga, ni upigaji wa mpunga.
Ndio mwisho tunapata punje za mpunga.
Ndio tunapata punje za mpunga.
Mtazamaji wa Kesho Bora, huyo ni mtaalamu wetu ambaye anatuelewesha namna ya kufanya kilimo cha mpunga kisasa. Tayari tumefika katika mavuno. Bila shaka kama umefuata taratibu zote, mpunga wako utakuwa katika hali kama hii. Mtaalamu, hem tuambie, nataka nijue faida za kilimo cha mpunga. Kuna faida?
Faida za kilimo cha mpunga, kwanza nafahamu kwamba mpunga zamani tulikuwa tunasema ni zao la chakula, lakini sasa hivi mpunga ni zao la chakula bado, lakini pia ni zao la biashara. Kwa sababu kama nafikiri wewe ni shahidi, unapopita sasa hivi dukani huko mpunga kuna wakati ulifika mpaka kilo shilingi 3000.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii niko na wataalamu kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Ukiriguru, na hapa ni katika mashamba yao ya mpunga. Hapa nimekutana na mtaalamu, yeye atatuelewesha kwa kina namna ya kupata mbegu bora ya mpunga. Hatua ni zipi kwa kujitambulisha kwa kufahamu wa Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Zakayo Alfaxad Machunde. Mimi ni mtafiti, ni mbunifu wa mbegu za zao la mpunga hapa katika kituo cha TARI Ukiriguru.
Hongera sana. Mnafanya nini? Kwa maana ya tumezungumza na tumeongea na wataalamu wakatufundisha hatua kwa hatua namna ya kufanya kilimo cha mpunga. Lakini miongoni mwa vitu walivyokazia ni kwamba ili kilimo kiwe cha manufaa lazima tuwe na mbegu bora. Mbegu bora tunapataje?
Ziko hatua mbalimbali ili kuhakikisha unapata mbegu bora za mpunga, kwa sababu mbegu za mpunga zinapitia mchakato wa utengenezaji wa mbegu. Unaanza kuanza hatua ya awali, unakusanya material, yani vinasaba vya mbegu kutoka sehemu mbalimbali. Sisi kama taasisi ya utafiti tunashirikiana na shirika la utafiti wa kilimo cha mpunga hili, na lenyewe linatuletea vinasaba vya mbegu. Kwa hiyo linapotuletea vile vinasaba na kwa kutumia vinasaba vya mbegu ambazo tunazo hapa Tanzania, tunafanya uchavushaji. Na uchavushaji, kwa hiyo tunapata mbegu za awali. Katika zile mbegu za awali tunazipanda katika vitalu. Tunavyozipanda kwenye vitalu tunakuwa tunatathmini zile ambazo zinafanya vizuri, kwa sababu unapokuwa una lengo lako ni kuzalisha mbegu, unaweka malengo, unakuwa na malengo mbalimbali. Unataka mbegu ambayo utakayoizalisha iwe ni mbegu ambayo ina mavuno makubwa, yaani inazaa masuke mengi. Unataka mbegu ambayo ina ukinzani na magonjwa. Unataka mbegu ambayo inahimili mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunazitathmini hizo mbegu katika hatua ya kwanza. Zile ambazo zinafanya vizuri kwenye mashamba ya majaribio tunazipeleka hatua ya pili, na zinapofika hatua ya pili pia tunazitathmini. Zile zinazofanya vizuri tunazipeleka hatua ya tatu na tunaweza kuzipanda katika mashamba sehemu mbalimbali. Na zile ambazo zitaendelea kufanya vizuri katika hatua ya tatu na ya nne, hizo sasa tunazipeleka kwenye usajili. Sisi pia tunafanya kazi kwa kushirikiana na TOSCI kwa mbegu ambazo zimeonekana zimefanya kazi katika maeneo mbalimbali kama kanda ya Ziwa, kanda ya Mashariki, kanda ya Kusini. Basi zile mbegu sasa zilishatathminiwa vizuri, zilizofanya vizuri sasa zinaenda kwenye majaribio ya kitaifa, na zinazofanya vizuri sasa zinaidhinishwa. Kwa mfano sasa hivi taasisi ya TARI kupitia vituo vyake vya Dakawa na Ifakara pamoja na Ukiriguru, tayari kuna mbegu ambazo tayari zimeshaidhinishwa. Tunazo mbegu ambazo zimeidhinishwa hivi karibuni zinaitwa TARI Rice 1, TARI Rice 2, TARI Rice 3, na kuna mbegu ambazo zimeidhinishwa kipindi cha nyuma zinaitwa, kuna mbegu kama Saro, Saro 5, Komboka, Tai na Sato 9. Hizi ni mbegu sasa hivi ambazo zipo sokoni Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuzizalisha akishasajiliwa, unaweza kuzizalisha mahali popote. Na kwa hiyo katika siku ya kama ya leo ya mkulima, tunahamasisha wakulima waweze kutumia mbegu bora za mpunga. Kwanza hizi mbegu zina mavuno makubwa. Kwa eka moja, kwa mbegu hizi zinaweza kupata magunia kuanzia 25 mpaka 35, hata magunia 40 kwa eka. Kwa mkulima anayelima vizuri, anafata kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo tofauti na mbegu za kienyeji ambazo kwa eka moja unaweza kupata magunia 7 mpaka 10. Lakini hizi kwa mkulima akilima mbegu bora anapata mavuno mengi kwa sababu zenyewe zinazaa sana masuke mengi. Lakini pia zinahimili magonjwa. Lakini pia mbegu hizi ambazo tumezizalisha tumeshirikiana na wakulima, kwa hiyo zinakubalika pia kwenye masoko. Wakulima wanazipenda. Kwa mbegu nyingi ambazo tunazo sasa hivi zinanukia.
Ya, nimefika shambani hapa nasikia harufu ya sijui niseme ya pilau, harufu nzuri ya mpunga.
Ndio.
Hii ina maana gani hasa katika masoko yetu ya nje hasa?
Masoko yetu ya nje sasa tunalenga masoko kama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukiangalia nchi kama Kenya, Rwanda, wanapenda mpunga pia inayonukia. Kwa hiyo wanapenda mbegu ambazo zina punje ndefu, nene, zenye kunukia. Lakini pia mkulima kwa mbegu zetu hizi, sifa zingine ambazo zinazo ni kwamba zinakomaa kwa muda mfupi, kati ya siku 115 mpaka 125. Hizi mbegu zinakuwa zimekomaa. Kwa hiyo kabla hata ukame haujaja tayari mkulima ameshavuna mbegu yake.
Sawa sawa. Una wito gani sasa kwa wakulima kutumia mbegu bora?
Mimi wito wangu ni kwamba na wasii wakulima wote wa kanda yetu ya Ziwa na maeneo mengine watumie mbegu bora, kwa sababu inamhakikishia mkulima apate mavuno mengi zaidi kuliko kuendelea kulima mbegu za kienyeji ambayo mavuno yake ni kidogo. Lakini pia hizi mbegu sasa hivi zinakubalika sana kwenye soko letu la ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Sasa mtazamaji, hapa niko na mtaalamu. Yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya mazao mbalimbali, lakini leo hii tuko katika zao la mpunga. Daktari, jitambulisho wa kufahamu.
Mimi naitwa Dr. Alphonse Leonard Mutiba, ni mtafiti katika kituo cha utafiti wa kilimo TARI
Ukiriguru.
Ukiriguru.
Sasa hongera sana daktari.
Asante sana.
Leo tunakwenda kuzungumzia magonjwa kwa sababu tumeona hatua kwa hatua namna ya kufanya kilimo cha mpunga.
Ndio.
Lakini naamini pia miongoni mwa changamoto ambazo hazikosi katika zao lolote ni magonjwa.
Ni magonjwa. Ndio.
Ya. Hem, tuambie ni changamoto zipi za magonjwa ambazo zinakabili zao hili la mpunga?
Mpunga kama vilivyo viumbe hai kwamba na vyenyewe vinaugua. Kuna magonjwa mbalimbali ambayo ni changamoto kwa zao la pamba, la mpunga. Lakini magonjwa mawili kwenye mpunga ndiyo ambayo ni tatizo. Magonjwa hayo ni bacterial leaf blight, yani BLB, pamoja na rice yellow mottle virus.
Magonjwa haya yanaathiri vipi? Tukianza na ugonjwa wa kwanza tangulia kutaja hapo mwanzo.
Ugonjwa wa BLB unakuwa na mabaka kwenye majani ya mpunga, vile vile unashambulia hadi kwenye mbegu, zinaufanya mwishowe mpunga unadumaa, unashindwa kukua vizuri na mazao yake yanakuwa hafifu. Ugonjwa kama tulivyoutaja kwamba ni BLB, bacteria leaf blight, ni ugonjwa unaoenezwa na bakteria wanaoitwa Xanthomonas oryzae. Kwa bakteria mara nyingi hawa huwa sana sana wanakuwa kwenye mbegu. Kama kwa mfano umepanda nani mbegu zako zikawa zina vimelea hivyo vya magonjwa. Kwa hiyo ukichukua hizo mbegu ukaenda kupanda sehemu nyingine, maana yake ule mpunga utakaotoka utakuwa tayari umeshaambukizwa na hao bakteria. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunashauriwa kwamba tutumie mbegu safi, mbegu zile ambazo hazina huu ugonjwa wa bakteria. Vile vile kuna baadhi ya dawa za ukungu ambazo huwa tunamshauri mkulima anyunyizie kama tatizo ni kubwa sana, lakini sana sana tunashauri atumie Mbegu ambazo ni safi, ambazo hazina huu ugonjwa.
Hapo hapo daktari, kabla hujaendelea, atatambuaje sasa kuwa mbegu hii haina huu ugonjwa?
Mbegu sana sana ambazo zina uhakika ni zile mbegu zinazopatikana madukani ambazo zimetolewa na serikali. Kuna taasisi ya ASA ndio wanaohusika na usambazaji wa mbegu. Kwa hiyo tunamshauri mkulima achukue mbegu kutoka kwenye chanzo kinachoaminika, hapo atakuwa ameepukana na huu ugonjwa. Lakini vile vile tuongelee huu ugonjwa wa pili wa yellow mottle virus. Huu ni ugonjwa wa virusi. Kama tunavyojua kwamba virusi havina dawa mara nyingi. Kwa hiyo tunamshauri mkulima vile vile atumie mbegu ambazo ni kinzani na huu ugonjwa wa yellow mottle virus. Kwa maana kwamba hizi mbegu ambazo TARI inazitangaza, kwa mfano tuna mbegu ambazo TARI imezitoa hivi majuzi, TARI Rice 1, TARI Rice 2, TARI Rice 3, pamoja na ile mbegu ambayo imezalishwa muda mrefu ambayo inaitwa Saro 5. Hizi zote angalau zina ukinzani wa huu ugonjwa wa yellow mottle virus. Vile vile katika kucontrol huu ugonjwa wa yellow mottle virus ni kuepuka wadudu waharibifu. Wadudu wakiingia wakafyonza mmea mmoja, wanapoenda kufyonza mmea mwingine wanakuwa wamesaidia kueneza huu ugonjwa. Au wakati wa kupalilia shamba, zile nyenzo za kupalilia, ukikata mmea wakati unapalilia wenye virusi hivyo ukapeleka kwenye shamba lingine la mpunga ambalo ni safi, ukakata tena, utakuwa umesaidia kueneza huu ugonjwa. Kwa hiyo tunamshauri mkulima afuate zile kanuni za kilimo bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, kubwa ambacho leo hii wataalamu kutoka TARI Ukiriguru, taasisi ya utafiti wa mbegu, wametuambia kwamba ni vema kuzingatia mbegu bora wakati wa kuandaa kilimo chako cha mpunga. Hii inaenda kwa kilimo chochote, lakini kwa sababu leo tulikuwa katika mpunga, wametuambia tuzingatie mbegu bora ili tuweze kupata tija katika kilimo ambacho tunafanya. Kipindi cha Kesho Bora leo hii hakina la ziada. Mpiga picha ni Masumbuko Daniel, mimi ni James Lerombo. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1, penye ukweli na uhakika.